Kupitia kikao hiki nikuagize mkurugenzi na wataalamu wako kushirikiana na mkaguzi mkuu wa nje na kufanya uhakiki ili hoja hizi ziweze kufungwa na kutekeleza maelekezo yote yanayotolewa na katibu tawala mkoa kuhusiana na usimamizi wa fedha na masuala ya kiutendaji katika halmashauri. Pamoja na hoja hizi, yapo masuala ambayo ningependa kuyatolea maelekezo mahususi baada ya kupitia taarifa ya ukaguzi. Moja, madeni ya halmashauri. Kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amebainisha madeni ambayo halmashauri inadaiwa ikiwemo mishahara ya watumishi shilingi milioni 39,513,500, makato ya mfuko wa hifadhi ya jamii PSSF shilingi milioni 81,040,243, makato ya mfuko wa bima ya afya NHIF shilingi milioni 1,433,970 na madeni mbalimbali ya wazabuni na watoa huduma yalionyeshwa kwenye taarifa ya fedha. Madeni haya yanaleta malalamiko na kuchafua taswira ya halmashauri na mkoa kwa ujumla. Nikuagize mkurugenzi kuhakikisha unaweka mikakati na mipango ya kulipa madeni haya.
Tulikuwa na hoja za nyuma na pia tulikuwa na hoja za mwaka uliokaguliwa ambazo zilikuwa 25 na jumla ya hoja zilizokuwepo zilikuwa 52. Lakini pia tulikuwa na maagizo ya kamati ya bunge ya hesabu za serikali ya mitaa, maagizo yalikuwa 8. Maagizo yaliyotekelezwa na kuridhia yalikuwa ni 2, maagizo yanayoendelea na utekelezaji ni 6.
Ili kuepukana na hizi hoja za mkaguzi, tuna mambo kadha wa kadha ambayo lazima tuyazingatie kama halmashauri. La kwanza ni kwenye mifumo ya makusanyo ya mapato, lakini vile vile la pili kwenye mifumo ya matumizi. Changamoto nyingi zimeonekana kujikita kwenye matumizi pamoja na makusanyo. Kwa halmashauri ikijikita kwenye matumizi sahihi na mifumo ambayo imeletwa, tuna hakika kabisa tutafika sehemu tukaepukana na hizi hoja za mkaguzi na mdhibiti wa fedha za serikali.
Vos FM.